Kwa lugha nyingine, kulikuwa kuna gharama lazima ilipwe ili kuna namna ya kiungu ipatikane, iende kwenye vazi la mtu ili huyu mtu apate kutakaswa.
It means, in other words, there was a cost that need to be paid. So a way of God can be found. So it can go to a garment of someone so the person can become cleansed.
Mafuta yanapokuja kwako kwanza, yanakuja kwa ajili ya kukutakasa.
Oil, when it comes to you first, it comes to cleanse you.
Kwa sababu Mungu kabla ya kufanya jambo lolote kwako
Because God, before he does anything for you,
anakutenga.
he separates you.
Mafuta huwa yanamtenga mtu.
The anointing consecrates someone.
Yoyote ambaye ametengwa, maana yake ametakaswa.
Anyone who is consecrated, it means he is cleansed.
Na kama umetakaswa, maana yake kuna namna inatakiwa.
And if you are cleansed, it means there is a way that's needed.
Na anasema na kumnyunyizia Haruni katika mavazi yake.
He said, and sprinkle them on Aaron, on his garment.
Vazi ni utambulisho
Garment is identity
wa ile karakta yako.
of your character.
Tumeumbwa na tulipookolewa na Kristo
We are created and when we are saved by Christ.
ili tuwe watu wa tabia za rohoni,
So we can have people, we can be people of characters in the spirit.
tabia ya kiungu.
Characters of God.
Maana yake kwa lugha nyingine, mafuta yanapokuja juu yako yanashughulikia pia na ile tabia yako.
It means, in other words, oil, when it comes on you, it deals also with your character.
Maana yake kwa lugha nyingine, unatoka kwenye tabia ya kibinadamu ya kawaida, unaingizwa kwenye tabia ya kiungu.
It means, in other words, you come from your normal character of man, then you are ushered into the character of God.
Ukiingizwa kwenye tabia ya kiungu, unaanza kuoperate kiungu.
When you are ushered into the character of God, you start operating in godly ways.
Empowerment jioni ya leo,
And from this evening,
ili uweze kuoperate kiungu.
for you to operate in divinity, I think there are people who have not understood me.
Kuna watu hawajaelewa hapa. Kwa nini Mungu aruhusu kuwezeshwa kiungu?
Why should God allow empowerment?
Kwa nini?
Why?
Ni kwa sababu anataka uanze kuoperate kiungu.
Because he wants you to start operating in godly ways.
Umekuwa wa kawaida sana, tumetembea kawaida sana.
You become so ordinary. We've walked ordinary.
Anakuja kutuempower ili tukitokea watu wamuone Mungu.
He's coming out to empower us so that when we appear, people will see God.
Watu wakikusikia wanamwona Mungu.
When people hear of you, they will see God.
Ukienda kwenye biashara wanasema tuambie mganga wako.
In your business, they will say, who is your witch doctor?
Watu wanaona matokeo ya Mungu, kwa sababu matokeo ya Mungu ni zaidi ya matokeo ya wale wanaoamini miungu mingine.
People will see the results of God because the results of God is greater than the ones who believe other things.
Lazima Mungu wetu atofautiane na miungu yao.
Our God must differ from their gods.
Nini maana ya kuempower?
What is the meaning of being empowered?
Ninasikia upako usiokuwa wa kawaida.
I'm feeling extraordinary power.
Ninasikia upako usiokuwa wa kawaida.
I'm feeling extraordinary anointing.
Mungu anapokuwezesha ni kama yule ambaye alikuwa amekaa kwenye mlango wa mzuri,
When God empowers you, it's like the one who was sitting at the beautiful gate.
vifundo vyake havina nguvu.
Even all the knuckles had no power.
Wakamwambia hatuna fedha, hatuna dhahabu, tunabeba uwezesho.
They said, we have no money, we have no gold. But we are carrying the power.
Tuko hapa kukuwezesha kwenye namna ambayo sio ya kawaida, sio ile ambayo umezoea kwenye ibada zote, sio zile ibada ambazo umewahi kuhudhuria.
We are here to empower you in a way that's extraordinary. It's not the way you are used to in all the services. It's not the services you used to attend.
Kuna namna tunataka itokee.
There is a way we want to happen
Vifundo vyako vitiwe nguvu, uweze kusimama na kutoka mahali ulipokuwepo, utoke mahali pa ukame, utoke mahali ambapo haiwezekani, uende mahali ambapo waseme imekuwaje.
so that your knuckles can get power. So you can stand and come from where you are. And come from a place of dryness to a place where it's impossible. And go to a place where they will say, how did it happen?
Aya barabasaka paya, hey.
How did it happen? Glory.
Rasuke pela na mayana.
Glory, Jesus.
Unaenda eneo ambalo wanashangaa kwenye akili zao walishahitimisha kuwa wewe ni wa kubaki pale kwenye mlango wa mzuri.
You are going to a place where they are amazed. In their minds, they finish with you. That you are the one who remain there at the beautiful gate.
Wanashangaa wakuoni tena pale, kwa sababu uwezesho umekuja juu yako, kwa sababu empowerment from your God.
They are amazed they are not seeing you anymore there. Because empowerment has come upon you. Because kwa sababu uwezesho umekuja.
Wanauliza uwezesho kutokea wapi?
They will ask you empowerment from where?
From your God.
Kutoka kwa Mungu wako umekuja uwezesho.
From your God.
Umekuja kutoka kwa Mungu wako.
Aliye na Mungu wake na aseme sasa.
The one who has his God, let him say now.
Si kuna mtu ananielewa mahali hapa?
I don't know if someone understands me here.
Uwezesho unapokuja, watu wanaanza kushindwa kukuelewa
When empowerment comes, people start not understanding you
kwa sababu ulikuwa unatembea kwenye namna ya kibinadamu.
because you used to work as man.
Mungu akaniambia
God told me,
unaenda kuempower watumishi wengi sana.
you're going to empower many servants.
Nikasema mimi Baba,
I say, me, Daddy, VP.
how? Ni kama na mimi ninaona natakiwa kuwezeshwa.
It's like me, I see that I need to be empowered too.
Inakuwaje mimi nikawezeshe wengine?
How can I be empower others?
Ndipo ukaje ule uvuli
That's when the shadow came upon me.
kwenye ile macho ambayo nilikuwa ninaomba nayo.
The mantle that I was praying with.
Akaniambia huu ndio uwezesho.
He said, this is the empowerment.
Huu ndio uwezesho.
This is the empowerment.
Akaniambia utaongea na watumishi waliokata tamaa,
He said, you speak to servants of God who have given up hope, then they'll rise again.
watainuka tena, watainuka tena.
They'll rise again.
Leo Mungu amekupa neema na kibali.
Today, God has given us favor and grace.
Wewe ndio unaanza kuinuka kabla ya wengine.
You're the one who's starting to rise up before others.
Wewe ndio unaanza kuinuka kabla ya wengine.
You're starting to rise up before others.
Wewe ndio unaanza kuinuka kabla ya wengine.
You're the one who's starting to rise up before others.
Rasana marabasaka paya.
Glory Jesus, glory Jesus.
Wakati unajiona dhaifu,
The time you see yourself as weak,
ndipo anaposema unahitaji uwezesho wangu.
that's when he said, you need my empowerment.
Mungu hawezi kututumia pale ambapo unaweza kuona unaweza.
God cannot use us. When you see that you can do it yourself.
Mara nyingi nikienda mlimani kuomba
Many times when I go to the prayer mountain to pray,
siku karibu tatu, huwa ninamwambia Mungu nitengeneze niwe kama vile unavyotaka.
like 3 days, I always tell God, just make me the way you want me to be.
Niondolee chochote ambacho unaona kistahili ndani yangu.
Take away everything that is not good. You see that's not good in me.
Niondolee.
Take it from me.
Hatuwezi kutembea na Mungu kama tuna ubinadamu 100%.
We cannot work with God if we have 100% humanity in us.
Hatuwezi kutembea na Mungu kama tunajihurumia.
If we feel sorry for ourselves, we must die.
Lazima tufe. Lazima tufe kwanza.
We must die first.
Anasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu.
He said, give your bodies as a sacrifice, as a living sacrifice.
Dhabihu iliyo hai. Ukifa hauwezi kuwa na excuse kwa Mungu.
When you die, you cannot have any excuse before God.
Haya masaka. Hauwezi.
You cannot.
Hauwezi.
You cannot.
Nasema hauwezi.
I'm saying you cannot.
Nasema hauwezi kuwa na excuse.
I'm saying you cannot.
Nasema hauwezi.
I'm saying you cannot.
Nasema hauwezi.
I'm saying you cannot.
Wengi tunamtumikia Mungu hatujafa.
Many who are serving God, you are not dead.
Sasa tuna excuse mbele za Mungu.
Because we have excuse before God.
Tuna sababu nyingi kwa Mungu.
We have many excuses before God.
Kwa sababu hatujaruhusu kufa, anataka tufe.
Because we have not allowed ourselves to die. He wants us to die.
Yale mafuta anayoruhusu kwako, ule utakaso anaoruhusu kwako, unakuwa kwenye namna ya mwili, unaamsha roho yako.
That anointing is releasing on you. That cleansing is allowing on you. It kills you in the flesh. It causes your spirit to come alive.
Anasema yule roho aliyomfufua Kristo ndio anakaa ndani yenu.
He's saying that spirit that raised Jesus, he lives in you.
Akaniambia
And he told me,
mawazo ninayowazia watakatifu,
the thoughts that I'm thinking of this for the saints,
hatujafika kwenye yale anatuwazia Mungu.
we have not reached to where God is thinking of us.
Anasema wengi wanayatazama maisha yao
He said, many are looking at their lives more than looking on me.
kuliko kunitazama mimi. Na akasema neno langu linasema utafuteni kwanza ufalme, mengine yote mnazidishiwa.
And he said, my word says, seek you first the kingdom. All will be added unto you.
Ufalme ni namba moja.
The kingdom is number one.
Ufalme ni namba moja.
Kingdom is number one.
Nikamwambia Bwana, lakini mimi ninajiona dhaifu.
And I told Lord, but I see myself as weak.
Anasema katika uwezesho wangu wewe sio dhaifu.
He said, in my empowerment.
Kwa sababu Mungu anachotaka sio udhaifu wako.
Because what God wants is not your weakness.
Mungu anachotaka kwenye udhaifu wako uweza wake uonekane.
What God wants, in your weakness, his power can be seen.
Akasema ndio maana nimesema vinywani mwa watoto wachanga nimeziweka nguvu.
He said, that's why I say, in the mouth of infants, I've put power.
Kwenye vinywa vya watoto wachanga nimeweka misingi yenye nguvu.
In the mouth of infants, I put the foundations which is of power.
Misingi yenye nguvu.
The foundations of power.
Misingi yenye nguvu. Nini maana ya uwezesho?
What is the meaning of empowerment?
I see the power of God.
Ni nguvu ya Mungu.
I see the power of God.
Ninaona nguvu ya Mungu.
I see the power of God.
Ninaona nguvu ya Mungu.
I see the power of God.
Naona nguvu ya Mungu.
I see the power of God.
Naona nguvu ya Mungu.
I see the power of God.
Naona nguvu ya Mungu.
I see the power of God.
Naona nguvu ya Mungu.
I see the power of God.
Naona nguvu ya Mungu.
Walio dhaifu anawezesha kuwa na nguvu.
For those who are weak, God is empowering them to have power.
Wanangu, na mambo Mungu anaenda kufanya.
My children, there are things God is going to do.
Utashangaa, utasema huyu sio mimi.
You'll be amazed. You say, this person is not me.
Mungu ataenda kuwatumia, utashangaa.
God is going to use you. You'll be amazed.
You need obedience.
Anahitaji utii wako. Anahitaji utii wako. Anahitaji utii wako.
It is your obedience.
Anahitaji utii wako. Anahitaji utii wako. Anahitaji utii wako. Kuna jambo Mungu anafanya.
There is something God is doing.
Masalina baya baya. Inua mikono yako.
Lift up your hands.
Esana baya. Resalia barani. Lesulina ya Bruce. Renama. Lemayas. Rasia baya. Lesana baya desi. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh.
Receive your power, Lord. I receive your grace.
Mruhusu akuhudumie mwanangu yuko hapa.
Allow him to help you is here. My child.
Mruhusu akuhudumie yuko hapa.
Allow him to help you is here.
Mruhusu akuhudumie yuko hapa.
Allow him to help you is here.
Mruhusu akuhudumie.
Allow him to help you.
Aya masana ma yes. Kuna muda ulipita ukapoteza.
There are times will pass, you lose it.
Miaka yako ikaliwa na nzige.
Your years will be eaten by the locusts.
Walishambulia miaka yako uliotakiwa kumtumikia Mungu.
They took all your years you were supposed to serve God.
Lakini anasema leo yuko hapa kukuwezesha.
But he's saying today is here to empower you.
Anakuwezesha.
He's empowering you.
Jamii yako itajua yupo Mungu anayetembea na wewe.
Your family will know. There is God who's moving with you.
Anayetembea na wewe.
Who's moving with you.
Wanadamu watakuhesabu kwa yale madhaifu yako,
Men will count you because of your weaknesses.
lakini Mungu ataangalia ule uwezesho wake ndani yako.
But God will look on his empowerment on you.
Kuna watu wanatengenezwa.
There are people who are being fixed.
Anasema nitakufanya kuwa chombo cha kupulia.
He's saying, I'm causing them to be a vessel.
Nitakufanya kuwa chombo cha mavuno.
To be a vessel for harvest.
Nitakufanya kuwa chombo cha mavuno.
I'm causing you to be a vessel for harvest.
Ninakufanya kuwa chombo cha mavuno.
I'm causing you to be a vessel for harvest.
Chombo cha kupulia.
A vessel for harvest, for reaping.
Chombo cha kupulia.
A vessel for reaping.
Shaya baradabayatala.
Hallelujah. Hallelujah, Jesus.
Hey. Chombo cha kupulia.
The vessel for reaping.
Chombo cha kupulia.
The vessel for reaping.
Hey, kala masata paya. Ni yeye anasema atakufanya kuwa chombo.
He's the one who's saying he's causing you to be a vessel.
Ni yeye anasema atakufanya chombo.
He's causing you to be a vessel.
Anakufanya chombo mwanangu.
He's causing you to be a vessel, my child.
Hiyo ndio empowerment.
That is empowerment. Kutiwa nguvu.
Isaya 41:15. Kila mtu Mungu anamhudumia sahi.
Everyone God is helping now. Isaiah.
Nana mashane na maya maya baba. Kena maya paradabasata. Anasema tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupulia chenye meno, utaifikisha milima na kuisaga, nawe utafanya milima kuwa kama makapi. Kuna watu wanafanywa kuwa vyombo.
There are people who are being caused to be vessels here.
Wanafanywa kuwa vyombo.
They are being made, being turned into vessels.
Wanafanywa kuwa vyombo.
They are being turned into vessels.
Ni vyombo vipya.
They are new vessels.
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 Vyombo vya kupulia.
Threshing vessels.
Hayupo mtu wa kumsaidia mtu mwingine hapa.
There is no one here to help others.
Kaa kwenye eneo lako.
Sit in your area.
Kaa kwenye eneo lako.
Sit in your area.
Tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali.
I will make you into a threshing, new and sharp.
Sio chombo cha kawaida.
Ni chombo kikali mwanangu.
Not a normal vessel. It's a very sharp vessel.
Bwana anasema anajifanyia vyombo vikali sahihi.
The Lord is saying He's making you into new vessels, very sharp vessels.
Anajifanyia vyombo vikali sahihi. Tena anasema kipya cha kupulia, chenye meno.
Very sharp vessels for threshing. With many teeth, you thresh the mountains and crush them, and reduce the hills to chaff.
Utaifikisha milima na kuisaga, nawe utafanya vilima kuwa kama makapi. Hakuna kitu kitasimama mbele yako.
Nothing will stand before you.
Hakuna jambo gumu litasimama mbele yako, maana wewe ni chombo kikali tena kipya,
There is nothing hard that will stand before you. Because you are a new threshing sledge,
tena kina meno, tena kina meno, tena kina meno.
new and sharp with many teeth, with many teeth, with many teeth.
Nunama
Isaiah 41:15.
Ezolononga yanaia. Shelengene masataparina masatapaya lesotokolia katabaita sana paria sokotosha taia reketena maitaya dosa rotokoshata payata randekesia karusa tapaya. Ah. Mene mene shatakaidos. Hey, hey, hey. Hey, hey.
Isaiah 41:15.
Hey, hey.
See, I will make you into a threshing sledge, new and sharp, with many teeth.
Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey.
You thresh the mountains and crush them, and reduce the hills to chaff.
Hey, hey, hey. Angalia kinachotokea.
See what's happening.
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 I can see.
Ninaona.
I see angels.
Ninaona malaika.
Ninaona malaika wanawatengeneza watu.
I see angels. They are fixing people.
Wanatengeneza meno yao.
They are fixing their hearts.
Wanatengeneza meno yao.
They are fixing their hearts.
Wanatengeneza meno yao katika ulimwengu wa roho.
They are fixing their hearts in the spirit realm.
Wamekuonea vya kutosha.
They have oppressed you for a long time.
Ay, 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 Mungu yuko hapa to empower you.
Enough now. God is here. Kukutia nguvu.
Kaya na mana na mana. Yeah. Korena mayatalina mos.
I receive.
Shanama kapaya.
I receive.
Lesonde pelina gasuke pela.
I receive, Lord.
Ashata paria katosa.
I'm here to receive Jesus.
Rotokozia payana mayetes.
I receive Jesus. I thank you, Lord.
Hey.
I receive Jesus.
Ayana na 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 na.
I receive, Lord.
Hey. Woo.
Hallelujah.
Hey, kalama yana mana. Lele mesalina mayanda ladia.
Hallelujah, Jesus.
Hey, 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 hey.
Glorify you, Lord.
Ni yeye anayetufanya.
He's the one who's making us.
Anasema nitakufanya kuwa chombo kikali.
He said, I'll make you to a threshing sledge, sharp with many teeth.
Ni yeye anayetufanya. Nasema ni yeye anayetufanya.
He's the one who makes us.
Nawe mvike huyo nduguyo Haruni na wanawe nao mavazi hayo, nawe watie mafuta na kuwaweka kwa kazi takatifu.
After he put his clothes on your brother Aaron and his sons, anoint and ordain them, consecrate them so they may serve me as priests.
Empowerment.
Kutiwa nguvu.
Empowerment.
Kutiwa nguvu.
Anasema nawe mvike huyo ndugu yako Haruni na wanao nao mavazi hayo.
He says, after I put these clothes on your brother Aaron and his sons,
Hili vazi
this garment
ndilo ambalo nilikuwa nalo katika maombi.
is the one that I was wearing while praying.
Unaona lina bendera ya Israel
You see, it has a flag of Israel.
na lina maana pia
It has a meaning as well
katika nafasi ya kikuhani.
in the place of priesthood.
Na kuna kitu ambacho kinaenda kutokea leo.
And there is something that's going to happen today.
Anasema nawe mvike huyo nduguyo Haruni na wanawe nao mavazi hayo, nawe watie mafuta
You see? He says, after I put these clothes on your brother Aaron and his sons, anoint them
na kuwaweka kwa kazi takatifu.
and consecrate them so that they may serve me as priests.
Wakati nikiwa ninaomba,
While praying,
nikiwa nimejifunika namna hii,
covering myself like this,
ndipo ule uvuli ulikuja juu yangu.
that's when the shadow came over me.
Kaja kwenye vazi hili.
It came on this garment.
ambao ninausikia mpaka sasa hivi.
that I'm still feeling even up to now.
Na kwa sababu hiyo,
And because of that,
kama aliwapa hilo vazi na baadaye akawatia mafuta,
if he gave them that garment, after that he anointed them.
na baada ya hapo wakawekwa kwenye kazi.
And after that, they were put for work.
Nini kinachoenda kutokea leo?
What's going to happen today?
Nitaenda kukutia mafuta, nitaenda kuweka vazi hili juu yako,
I'm going to anoint you. I'm going to put this garment on you.
alafu nakwambia ukweli kabisa.
And I'm telling you the truth.
Ndipo lile andiko linasema utakusudia jambo
That's when that word you say that you think of a thing, and that thing will happen.
nalo litakuwa. Hakuna kitu utakusudia kisitokee.
There is nothing that you want to do to happen and not happen.
Maana yake jambo la kwanza unakuwa umetengwa.
It means the first thing, you are consecrated.
Sasa nini kinachofanyika kwenye vazi?
So what will happen is happening on the garment.
Vazi ni manto.
Garment is a mantle.
Ndio maana wakati ule ambapo Eliya anaondoka
That's when the time that Elijah was going, he told Elisha,
akamwambia Elisha, ukinitazama, ukiniona nikiwa ninatwaliwa,
if you see me, if you see me while I was being taken,
ndipo utapokea kile ambacho unakiomba.
that's when you receive what you're asking for.
So kuomba lolote,
So asking for anything,
wewe kabla ya kuomba lolote, yani wewe sasa hizi unatakiwa kumshukuru Mungu kwa sababu hichi Mungu anachofanya hujaomba,
you before you ask for anything, it means now you are supposed just to thank God. Because what God is doing, you have not asked for it.
ni yeye ametaka kufanya kwako.
It is Him who wants to do it for you.
Vazi linapokuja kwako linaondoa utambulisho wako wa asili ya kule ulikozaliwa.
When the garment comes on you, it takes your origin, your identity of where you are born.
Ndio maana kuna watu asili zitawaachilia,
That's why there are people that their origin, where they were born, will leave you.
asili zitawaachilia, mizimu itakuachilia.
The familiar spirits will leave you.
Baada ya hapo tutaweka mafuta juu yako.
Idols. After that, will anoint you.
Maana umetengwa kwa ajili ya kazi takatifu,
It means you are consecrated for a certain job,
kwa ajili ya kazi takatifu.
for the holy work of God.
Hautoingia kwenye kazi ambayo sio takatifu.
You will not enter into any work that is not holy.
Kitakatifu ni kile kilichotengwa.
Holy is that thing that is consecrated.
Kitakatifu kinafanywa kuwa kitakatifu.
Holy is made holy.
Tumefanywa kuwa watakatifu.
We've been made holy.
Unaelewa ninachosema?
You understand what I'm saying?
Na wapenda watakatifu walio duniani,
I love the saints who are in the world.
hao ndio ninaupendezwa nao.
Those are the ones I'm pleased with.
Kuna jambo linaingia leo,
Something is entering today.
Mama Apostle, kuna jambo linaingia leo.
Mama Apostle, something is entering today.
Leo unawezeshwa leo.
Today you are being empowered.
Leo unawezeshwa leo.
Today you are being empowered.
Utaanza kutabiri leo.
You start prophesying today. Amen.
Utaanza kuona maono clear leo.
You start seeing clear visions today.
Uwezesho wa kiungu.
The empowerment of God.
Unaona ninachosema?
You understand what I'm saying?
Hauwezi kuona mambo ya kimungu ukiwa gizani.
You cannot see things of God while you are in darkness.
Anaanza kukutoa kwanza gizani.
It starts taking you out of darkness first.
Yaani kuna watu hapa watanyang'anywa.
There are people who will be taken by force.
Angalia kitu tunachokiona.
See what I'm seeing.
Kuna watu watanyang'anywa kwenye jamii zao.
There are people who will be taken by force from their families.
Kuna watu hapa wameshikiliwa na familia zao.
There are people who are being held by their families.
Vazi hili nikiliweka juu yako, yaani kuna watu watanyang'anywa.
This garment, when I put it on you, there are people who will be taken by force from their families.
Roho Mungu anasema watanyang'anywa katika jamii zao, watakuwa kwa ajili ya kazi takatifu.
The Holy Spirit is saying they'll be taken by force from their families. They'll be only for the holy work.
Unajua nini maana yake?
You know what's the meaning of it?
Ndipo utasimama kusema neno kwa ajili ya familia.
That's when you stand and speak a word for the family.
Hakuna mizimu itazuia, hakuna mapepo yatazuia, hakuna wachawi watazuia.
No idols will hinder it. No demons will hinder it. No witches will hinder it.
Kwa sababu gani?
Why?
Kazi yako ni takatifu na umetakaswa ili upate kumtumikia yeye katika nafasi ya kuhani.
Your work is holy and you are cleansed so that you can serve him in the position of a priest.
Na nafasi hiyo ndipo utasema kila mchawi kwenye familia afe,
And that position, that's when you speak. Let every witch in the family die, and they'll die.
na atakufa. Kwa sababu gani?
Why?
Umetengwa, umetengwa, umetengwa.
You are consecrated. You are consecrated. You are consecrated.
Sio wewe umetaka kutengwa, ni Mungu amekuchagua utengwe.
Not you wanted to be consecrated. It is God who has chosen you to be consecrated.
Daudi akiwa machungani hakuwa anaomba kuwa mfalme, aliridhika na kazi yake ya kuchunga.
David, while he was there taking care of the sheep, he was not praying to be a king. He was satisfied to be a shepherd.
Lakini neno la Mungu linatuonesha kuwa kuna agenda Mungu alikuwa nayo.
But the word of God shows us that there was agenda. God had agenda.